Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa kipindi changu. Episode ya pili nazungumza katika masuala ya majini. Wewe ndugu yangu ambaye unaniangalia hapa, mwanamke, jini mahaba amekutesa mpaka umechanganyikiwa sana, kiasi cha kwamba imefika hatua jini mahaba uliokuwa naye umeahidiwa na wangapi katika swala la ndoa. Wengi wamekuahidi kufunga ndoa na wewe, lakini mpaka leo ndoa yako imekuwa ni ngumu kiasi cha kwamba umechoka. Mara nyingi umeahidiwa mambo mazuri na mpenzi wako, lakini mpaka leo hajakutekelezea mpenzi wako. Nitakununulia nyumba, nitakununulia gari, nitakununulia simu, nitakufungulia biashara, nitakupa maisha mazuri. Je, hayo yote umefanyiwa na mpenzi wako ambaye amekuahidi? Usije ukakimbilia kwamba umerogwa, si nyota yako imefungwa, kandoga mama fulani. Hapana ndugu yangu, jini mahaba ndiyo chanzo kikubwa cha kuharibu maisha ya wanawake duniani. Jini mahaba ndiyo mwanamke ambaye anampenda kuliko mwanamme. Leo nimebezi kwa jini mahaba kwa sababu najua jamii nyingi nateseka na huyu jini. Kuna watu mpaka leo wamekosa watoto kwenye maisha yao. Kuna watu wamekufa hawana watoto. Akienda hospitali akipimwa anaonekana hana tatizo. Ameenda kwa wachungaji ameombewa we, lakini hamna tatizo. Ameenda kwa mashehe ameombewa we, lakini hamna tatizo. Amekula mitishamba we, lakini hamna tatizo. Ameenda hospitali ambayo homoni balance, anachunguzwa na vipimo, anaonekana mbona wewe mayai yako yako vizuri. Mwanamume akiweka mbegu zake umepata mimba. Kuna wanawake wamekufa mpaka leo wagumba, na kuna wanawake hawana mpaka leo hawana watoto, hawajui msaada ni nini. Huyo ni jini mahaba. Na jini mahaba sio kila mganga anaweza mama. Jini mahaba ni kiumbe ambaye kumtoa inatakiwa ufundi. Unaweza wewe ukatolewa jini mahaba leo, alafu kesho akarudi tena kwenye mwili wako. Jini mahaba unaweza ukatolewa leo, kesho akarudi, sasa yeye akarudi. Mbona mimi nimeenda kwa waganga wengi jamani, jini mahaba hatoki. Ukalalamika, nimeenda kanisani nimeombewa, nimenunua mafuta mie, nimenunua maji mie, huyu jini mbona hatoki? Ukajiuliza, au mimi nina mizimu jamani, aliondoka kafa. Jini mahaba atolewe kama unakula ubwabwa, umekaa samaki na unakula wali na samaki, unatoa jini mahaba. Jini mahaba anatolewa kwa toka toka toka. Kweli jini mahaba atolewa hivyo? Dunia ya leo hii wallahi, watu wenye ufundi wa majini ni sisi. Sisi ndo tunajua namna gani majini kuwatoa katika system ya mwili wa binadamu. Jini mahaba ndio jini ambaye anatesa sana wanadamu. Kuna watu mpaka leo hawana watoto, wanawake. Akikaa analia, ujue huyo ni jini mahaba ambaye anakutesa katika mwili wako. Wewe ndoa yako inakuwa ni ya mtihani, wewe unakuwa upati watoto, wewe unakuwa ndoa yako ni mitihani. Kwa hiyo jini mahaba ni chanzo kikubwa cha ugumba kwa wanawake, na wanawake wengi wameteseka katika mfumo huo kwa sababu jini mahaba amewatesa na amewanyima watoto. Unakuta mwanamke mpaka anaolewa ukewenza, mwanamke mpaka anapata manyanyaso na wifi zake, mawifi wanamnyanyasa, mwanamume anamsimanga kabisa, mwanamume anamsimanga, wewe uzai bwana. Wanakwambia kaka yetu anataka mtoto, wewe unakaa unakula tu. Wanawake wengi wapata manyanyaso, masimango. Lakini mwanamke kama huyu sio matakwa yake. Huyu mwanamke ana jini mahaba kwenye mwili wake. Jini mahaba hata utumie dawa gani, kama ni njia ya kumtoa jini mahaba, sisi ndo tunayo. Karibu sana kwa mtabibu Maalim Mpiri ambaye ndo mimi. Karibu sana, nitakusaidia kumtoa jini mahaba kwenye mwili wako. Karibu sana, nitakusaidia kumuondoa huyo jini ambaye anakusababishia matatizo. Jini huyo anakunyima watoto, anakutia ugumba. Jini huyo anakuingilia kitendo la ndoa. Jini huyo anakufanyia mambo mabaya sana katika dunia hii, mpaka unakaa unajiuliza, huyu jini mahaba Jini gani asiosikia jamani? Mbona imeshughulikiwa na watu wengi lakini jini hatoki? Basi ndugu yangu mpenzi mtazamaji, huyo ni jini mahaba, ambaye jini mahaba huyu pia anakusababisha wewe mwanamke siku zako za hedhi zinabadilika. Kuna wanawake leo anaingia hedhi leo, akimaliza siku 7, siku 3 anaingia hedhi. Kuna wanawake wanaingia hedhi mwezi mzima, yani damu inatoka tu haikati. Wanawake wanateseka sana. Uje huyu ni jini mahaba unaye kwenye mwili wake. Na kuna wanawake amefunga hedhi, yani anakata miezi 6 hedhi haioni, anasikia raha tu. Mimi nishajizoelea mwenzangu, mimi siingii mimi. Uingii wewe, Mungu anakupenda kiasi gani wewe? Kuna wanawake wamekaa mwezi mzima haingii, anakwambia mimi siingii bwana, mmepewa bando sasa hivi. Na mwanamke unakuta pia haitamani hata hiyo bleed, haitamani. Lakini we mwanamke usipoingia kwenye siku zako ni matatizo makubwa, usifurahie tu. Mwanamke ambaye haingii kwenye siku zake anafurahia tu. Mimi nimejiunga bando mwenzangu, nimejiunga bando mimi miezi 3 4 mimi niko hivi hivi tusiingiliwi. Mimi na mume wangu tunasagana tu, yani mwanzo mwisho show show, hamna bleed hapa. Unajidanganya mwanamama. Hiyo ni tatizo kubwa katika ulimwengu wa dunia. Hiyo shida inatakiwa iondolewe, kwa sababu mwanamke atakiwa aingie kwenye siku zake, apate kwenye mzunguko wa kikawaida. Kwa hiyo ukiona hivyo, unaona jini mahaba ambaye anakusababishia matatizo haya. Na pia mwanamke mwingine akiwa katika kuingia kwenye hedhi anaumwa sana na tumbo, tumbo dogo linamkamata, mwanamke anakosa nguvu, anauma sana. Ujue hiyo kabisa ni swala la jini mahaba. La pia jini mahaba anasababisha mwanamke ukiingiliwa na mwanamume wako unasikia maumivu, yani maumivu, nasikia maumivu kabisa. Je, mwanadada, mambo haya hayaja kutokea? Yamekutokea. Mwanamume akikuingilia unasikia maumivu, utamani hata kufanya yale mahusiano, na ile hisia inaruka kabisa baada ya kuingiliwa na mume wako. Ujue kabisa kubwa zaidi, mapenzi ni starehe, mapenzi ni burudani, lakini wewe unaingiliwa na mwanamume wako unaanza kulia. Niseme tu kubwa zaidi kwamba jini ndo sababu kubwa ya kusababisha sisi wanadamu na wanawake kupata matatizo ya kimajini. Ndugu yangu mwanadada, mwanamke ambaye unakutwa na shida ya majini ziko nyingi sana, dalili za majini kuingiliwa na kuadhibu mfumo wa wanawake, lakini yote siwezi kuzungumza kwa sababu majini yako ina mambo mengi sana, lakini unaweza kuchukua namba zangu ukanielezea shida yako, matatizo yako, nikakusaidia. Namba zangu za simu ni 0752 alafu 882233, lakini pia ni 07 0622881881. Namba yangu ya simu ni 0684666966, lakini 0679959546. Ndugu yangu ambaye unaangalia klipu hii, mimi ni Mtabibu Maalim Mpiri. Niseme tu usisahau kusubscribe channel yangu hii ya Mtabibu Maalim Mpiri na YouTube Mtabibu Maalim Mpiri TV, lakini pia uende pale Facebook pamoja na Instagram pamoja na TikTok na like, napatikana pia Mtabibu Maalim Mpiri. Naomba ushare video yangu na pia ulike na comment kama una shida yoyote, basi tafadhali tuweze kuwasiliana nikusaidie matatizo yako. Niishie hapa. Waza, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.